Yawezekana ukawa unajiuliza inakuwaje mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine unafahamu kabisa hayuko upande wako unamtetea. Yawezekana pia ukajiuliza vile vile imekuwaje watu ambao wamekuwa na upinzani kidogo wa kibiashara, lakini mmoja wao anatetea kitu ambacho kinakuwa na maslahi kwa mtu mwingine. Pia unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini vita ambayo inasemekana kuwapo na kuwa kubwa kabisa baina ya watu fulani, mbona imekuwa nyepesi sana, lakini mwingine haijali hiyo vita, isipokuwa anaenda mbali zaidi na kutetea maslahi ya mwingine ambaye wengine wanaamini ana utofauti naye. Jibu ambalo nakuja kulipata, japo watu wengi wanakuwa katika mkanganyiko na sintofahamu, lakini binafsi naamini ni upendo, kujali na kuthamini kitu unachokifanya. Kiukweli Harmonize katika safari hii tunaweza tukasema ni mtu ambaye amejitahidi kuwa na upendo, kuonyesha kujali na kuthamini kile anachokifanya. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba moja miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ama alivyovitaja kipindi anataja makampuni matatu indirect way, katika njia ambayo si ya moja kwa moja, mbali na mziki ambayo aliitaja moja kwa moja, lakini kuna kampuni ya WCB imehusishwa, kuna kampuni pia zingine za usambazaji wa muziki na kuuza katika mitandao ya kijamii, I mean katika mitandao ya kidijitali pia aliitaja, ikiwemo watu waliowahi kufanya nao kazi kabla WCB. Harmonize alizungumza mambo mengi sana ambayo nilikujulisha katika chapisho lililopita kama uliangalia video, lakini hii nyingine imekuja kumhusisha na Rayvanny na amekuja kuthibitisha kabisa kwamba mimi sizungumzi kwa ajili yangu tu, bali ni kwa msanii yeyote yule ambaye yupo katika industry. Ingawa Diamond Platnumz amekuwa ni main concern na hajakosekana, ngoja nikukumbushe ujumbe huu ambao alihusisha mpaka producers. Kwa mfano alizungumza alisema, I can take good care of my shit. One time, what about your brothers? Kwamba naweza nikabeba kitu chochote ambacho kinanitokea mimi kwa wakati mmoja, lakini vipi kuhusu kaka zako na dada zako? I'm not sure if they are aware enough. Sidhani kama wanajua kwamba pengine hata hizo nyimbo wanazojivunia wanaumiliki nazo, kuna baadhi ya sehemu hawatambuliki kabisa. Kuna watu wamejiandika ndio wamiliki. Lo, S2Kizzy, he is not Tetema producer, kwamba S2Kizzy sio mzalishaji wa muziki wa Tetema, ambao hapa sasa amemgusa Rayvanny. He has no right to that song. Umeona? I don't know, maybe uoga, but there is a producer who registered himself even though he doesn't know to play any instrument. Hapa anamaanisha kwamba inanihuzunisha kuona kwamba inamshangaza kuona S2Kizzy sio atambuliki kama mzalishaji kama producer wa nyimbo ya Tetema ambayo ilikuwa ni ya Rayvanny, na kwenye remix aliyoifanya na Maluma inaonekana kuna producer mwingine ambaye amewekwa pale ambaye hajui hata kupiga kifaa cha aina yoyote ile. Anasema that's why you see him keep struggling. I say this because of your brothers and sisters. I don't want them to go hard way like me. Of course, I fear nobody than God and my government, which is I know they will support me 100% kwa faida ya taifa. The rest, let's go even fire to fire. Hapa sasa anajaribu kuzungumza kwamba anasema anashangazwa na ndio maana watu hao wanaendelea kupambana siku hadi siku kwa sababu wanafahamu kwamba wakijulikana hawajui chochote. Kwa mfano producer anasema nazungumza hii kwa ajili ya kaka zako na dada zako, sihitaji wao wapitie njia ngumu kama ilivyokuwa kwangu. Ni kweli siogopi yeyote zaidi ya Mwenyezi Mungu na serikali yangu ambayo naamini itanisaidia kwa 100% kwa faida ya taifa, lakini mengine acha twende, hata kama ni moto kwa moto nitaenda. Aliendelea akasema, I'll be grateful if I die today and let my daughter reach for what you are feeding your stomach, your big stomach. Kwamba nitajivunia zaidi kama nitakufa leo na kumwacha mwanangu akiwa tajiri kwa kile ambacho mnajaza matumbo yenu makubwa, na akaweka alama ya kunyosha kidole.
Na akasema, anasema, "And save a lot of people, they don't know about this. I'm sure my name will be respected. One gonna be here forever." Anasema hii itakuja kuwasaidia wale ambao hata hawafahamu kuhusiana na kitu kinachoendelea, na ninaamini jina langu litakuwa kubwa na litaheshimika zaidi kwa sababu hakuna yeyote atakayekuwa hapa milele. Akawatagi tena MZIIKI, anasema, "You know this, don't make me say more," kwamba MZIIKI mnalijua hili, msinifanye nizungumze zaidi. Ni maneno ambayo yalionyesha kabisa Harmonize kachafukwa. Lakini baada ya hapo kuna mtu alimDM Harmonize akamwambia kwamba even Ray has not made a dime from Tetema. Whereas Maluma got Hispanic endorsement worth millions of dollars because of the Tetema and he holds majority rights to that song. Anamaanisha kwamba hata Rayvanny akamjibu kwa kumtumia ile aliyoiweka aliyo repost Harmonize, ina maana aliyopost Harmonize akani kama amemjibu DM kwamba hata Rayvanny hajafuatilia Tetema yake kwa sababu Maluma anapata madili makubwa sana ya Kihispania ambayo yana mamilioni ya dola, lakini kwa sababu ya Tetema na anamiliki rights, kwamba zile anamiliki haki kibao za wimbo huo. Na Harmonize akaja akaongeza tena hapa akasema, "I'm fighting for everyone and I'm cool to die alone, even no one can kill me when God is not ready and my people still need me." Akimaanisha kwamba mimi naendelea kupambana kwa kila mmoja na niko sawa tu hata kama nitakufa mwenyewe, ingawa hakuna atakayeweza kuniua kama Mungu hajasema na hajasema kwamba ni muda wa kufariki mimi, lakini pia na watu wangu bado wakinihitaji. All I need is everyone to make what he deserve, kwamba kila mtu apate kile anachostahili. Sasa nikiacha kuimba mtakula wapi? You have to stop putting copyright on my music. I have paid you. I don't know you. Anasema acheni kuweka hatimiliki zile kulalamika kama kuna vitu alivyovitumia let's say kwenye nyimbo zao, wakati anaamini kabisa kwamba mimi nilisha kulipeni ninyi na sihitaji siwafahamu ninyi kwa sababu tayari nilishawalipa. Kitu ambacho watu wengi sasa wakaja kuhusanisha na kile kinachoendelea upande wa WCB na Harmonize, huku wakiamini kabisa hili ni dongo la moja kwa moja kwa upande wa WCB, lakini pia na kiongozi wao mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Una nafasi kubwa sana ya kushare nami, nafasi unayo hiyo ya kushiriki nami moja kwa moja na kunijulisha ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Hii ni Hatua TV na tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Tupia maoni yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Je, kwa hiki alichokifanya Harmonize una kipi cha kumwambia? Kujali maslahi ya watu wengine, the if ni ya kwake. Anasema ana fight ama anapambana kwa kila mmoja. Rayvanny anasema haki zake zinaliwa huko na Maluma katika upande wote wa Kihispania na ana haki nyingi zaidi, wakati Tetema imetengenezwa na Rayvanny, imetengenezwa na S2Kizzy, ilianzishwa na Diamond Platnumz, lakini anaenda kufaidika mtu mwingine. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.